Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea namna ya kupika mikate ya nani bread, mikate mizuri sana na mitamu sana, ama tunaita mikate ya hamira. Kama unavyoiona itakavyokuwa, itakuwa kama hivyo. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho uangalie mapishi yetu. Na utakavyopika mkate wako utaumuka kama hivyo. Kwa hiyo hapo kuwa na mimi, kama utakuwa umependa kuangalia video yangu hii, basi upike kama hivyo. Nimetumia chumvi nusu kijiko kidogo, maziwa ya mtindi vijiko 3, maziwa ya unga vijiko 2, mafuta nimetumia vijiko 2, nimetumia na hamira pakti moja ni sawa na kijiko kikubwa kimoja, maji nitatumia kikombe kimoja, hayo ni nusu lakini nitatumia tena na nusu nyingine. Alafu nimetumia na sukari vijiko 2. Unaweza kutumia sukari nyeupe ama ya brown, haina shida. Kwa hiyo utaweka maji katika bakuli lako, halafu utaanza kutia hamira hapo. Utatia sukari kwanza, halafu utatia na hamira. Hii utaiumua hii hamira kidogo kwa muda wa dakika 5 au dakika 3 ili iweze kuumuka vizuri. Lakini si lazima, kama unaiaminia hamira yako basi unaweza kufanya ukatia kila kitu na ukapata muda wa kuumua, wa kuweka ukaumuka vizuri, ukawa na masaa, basi ukachanganya kama kawaida bila kufanya hivyo. Utafunika alafu utaanza kutia vitu vyako. Mimi nimeweka unga wa pleni vikombe 3 kama hivyo unavyoona. Ukifata vipimo vizuri basi utapata mikate mizuri ya hamira ama mikate ya nani bread kama ile nilivyoiona pale. Kwa hiyo utaweka vikombe 3 vya unga, utaanza kutia vitu vyote. Utaweka chumvi, maziwa ya unga utaweka. Mikate hii wapenzi ni mizuri na ni mitamu sana. Na mikate hii unaweza ukala kwa mchuzi wa aina yoyote ama kuku au chapati, na inapendeza hata kama ni Ramadhani vile vile ukaifanya iftari. Ni mikate mizuri sana wapenzi wangu. Kwa hiyo utachanganya vitu vyote nilivyovitaja hapo, halafu utachanganya. Katika kuchanganya si lazima kuchanganya na mwiko. Unaweza ukatia vitu vyako moja kwa moja na ukaanza kuukanda unga wako. Kwa hiyo utaukanda unga wako vizuri hapo. Tizama vizuri kama hivyo. Kwa hiyo kumbuka kule tulitumia maji nusu kikombe kwenye hamira, na hapa katika kukanda unga nimetumia nusu kikombe kingine. Umeona? Hautakiwi huu unga uwe mlaini sana wala hautakiwi uwe mgumu sana. Uwe wa saizi tu. Kama utafata vipimo vizuri basi utapata mikate yako mizuri kama hiyo. Kwa sababu ukiwa mgumu mgumu kidogo, ukija ukiuweka baadaye utalainika. Na hata kama utakuwa mlaini, basi ukija ukiukanda ukiuona umekuwa mlaini, unaweza kuongeza unga kidogo, lakini usiwe mlaini sana. Umeona sasa maana kukwambia uwe mgumu mgumu ili ukija ukiumuka utakuwa kama hivyo. Umeona? Umelainika sana mpaka umejiachia unga wake. Kwa hiyo utaurudisha tena, halafu utaukanda ili uweze kutoa madonge yako hapo. Katika madonge mimi vikombe vyangu 3 nimetoa madonge 4. Umeona? Utakata madonge 4, halafu utayavingirisha tena, utayaacha kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Kama utakuwa na muda basi utauacha mpaka uumuke tena hapo, halafu utakuja kusukuma. Kwa hiyo mimi niliacha tu kwa muda dakika 5, halafu nikaja nikasukuma. Lakini nasema kama ukiumua tena hapo, ukiumuka ni vizuri zaidi. Ukiwa na muda hapo ukauacha kidogo mpaka ukaumuka ni vizuri zaidi. Umeona?
Kwa hiyo hapo utasukuma donge lako la chapati kama hivyo. Utazisukuma zote upate madonge yako saizi hiyo. Unaona, unatakiwa uisukume yote, uiache tena ipumzike kwa muda dakika 5 ili ipate kujiumua tena vizuri. Yaani usiumue na kuchoma hapo hapo, waisukuma kama hivyo yote kwanza. Utaweka katika frying pan yako, utapindua ukiuchoma, alafu utapindua tena, utaanza kutoa kama hivyo, umeona? Hapo umeanza kujivuta juu mkate wako. Kwa hiyo utapindua tena upande wa pili. Unaona, unakuja juu mkate wako kama hivyo, ndio unavyotakiwa kupikwa mkate huu wa naan bread ama mkate wa hamira, lazima uumuke kama hivyo juu. Halafu umeiva vizuri na rangi yake nzuri kama unavyoiona. Lakini hapo utatumia katika kuchoma mkate wako moto mdogo mdogo, usije ukachoma na moto mkali, itaungua na itakuwa mibichi. Kwa hiyo ukichoma moto wa saizi mdogo mdogo, basi utapata mikate mizuri kama hiyo. Hapo imeshakuwa tayari. Mimi natumia siagi hapo kupaka, unaweza ukatumia samli, ukatumia mafuta, si lazima kutumia siagi. Kwa hiyo mikate yako ishakuwa tayari kama hivyo, utaiacha ipoe. Basi utatumia na kitoleo chochote. Mikate mashallah, unaona ilivyokuwa mizuri na mitamu sana. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile kama utakuwa umependa, usiache kulike na kushare. Na Instagram naitwa Asha Yummy. Asanteni sana kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Shukrani wapenzi.